Yes, ebana mwanamichezo, baada ya msimu wa 2023-2024 ulikuwa ni msimu bora na msimu mrefu zaidi, msimu ambao tumeshuhudia mengi. Tumeona wachezaji tofauti tofauti waliosajiliwa, wengine wakishindwa kumaliza msimu na vilabu ambavyo walianza navyo. Baada ya msimu kutamatika, tunafahamu kinachofuata ni kupatikana kwa kikosi bora cha ligi kuu bara msimu 2023-2024, ambapo kila mmoja anaweza kutengeneza kikosi chake bora ambacho anaona hawa ndio wanafaa kuwa kwenye kikosi bora cha msimu. Sasa mchambuzi na mchezaji wa zamani wa vilabu vikubwa hapa Tanzania Kariakoo, Yanga na Simba, Amri Kiemba Legend amependekeza wachezaji hawa kuwa ndio ambao wanaweza kuanza kwenye kikosi chake cha msimu huu wa 2023-2024 kama kikosi chake bora, na ameanza na mlinda mlango wa Coastal Union Ley Matampi ambaye amemtupa Djigui Diarra kwenye kikosi chake. Fullback wa pembeni kushoto yupo Mohamed Hussein Tshabalala kutoka Simba, kulia yupo Yao Kouassi Attohoula kutoka Young Africans, na mabeki wa kati Ibrahim Abdullah Bacca kutoka Young Africans na Che Fondoh Malone kutoka Simba Sports Club. Hiyo ni back four yake. Lakini viungo sasa akaamua kutumia mfumo wa 4-3-3. Kwenye viungo unamkuta Zanzibar Finest Feisal Salum Abdallah kutoka Azam FC, Dr. Khalid Aucho kutoka Young Africans na Maxi Mpia Nzengeli kutoka Young Africans. Na safu ya ushambuliaji inakwenda na wachezaji watatu. Kushoto yupo Stephane Aziz Ki wa Young Africans, anasimama Clement Mzize Young Africans, na kulia yupo Kipre Junior kutoka Azam FC. Hao ndio wachezaji 11 wa Amri Kiemba ambao yeye anaamini wanapaswa kuwa kikosi bora cha ligi kuu bara msimu 2023-2024. Je, kwako wewe kuna nani ambaye hapo unamtoa na kumuingiza, au kikosi bora kinastahili kuwa kama ambavyo amesuppose Bwana Amri Kiemba? Unaweza ukatutajia kikosi chako kwenye sehemu ya maoni hapo kwenye comment section, ukatuandikia goalkeeper, mabeki, viungo na washambuliaji kwako wewe ambao unaona wanafaa kuwa kwenye kikosi bora cha msimu wa 2023-2024 ni nani na nani.